Endelea kuongea ujinga. Mwanamke anaongelea ati hapa nje siku hizi mwanamke anaweza ongelea, anaongelesha mwanaume ujinga.
Huyu ni mwanaume mgani?
Ati mwanaume, hebu nyamaza, utapiga hiki kidevu.
Huyu ni mwanaume. Cheki, cheki, usijaribu.
Nitakunyorosha, acha kuniwekea mikono. Nini wewe nini?
Cheki, tulia bro, tulia.
Nini? Don't kijana, don't touch me.
Tulia.
Toka.
Hebu cheki huyu mse. Very simple bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Aka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Eh, tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys, man, this is truektv. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Ndani ya nyumba niko na Sandra na Abdallah. Jana after whatever ili after hiyo show kulikuwa kunoma, nilihave kufuata Sandra nikampeleka hadi Karao, akaenda pale akachukua abstract, tukaandamana mpaka kwa shop na huko kila kitu na vitu mingi zika happen, but I thank God at least kitu moja ilifanikiwa. Sijui kama nilifanya mzuri, but I did what I thought was right. Ndani ya nyumba sahii niko na wao wote wawili, nataka kusikia wenyewe ndo wamekuja. Wenyewe ndo wamekuja, sijui exactly nini wanataka, but anyway. Umenibondea hapa kutoka waingie kwanza kwanza Abdalla amenileta juu mbaya sana. Sandra, mambo?
Poa sana.
Yes. Okay. Brother,
Bro, nakuuliza. Umefika mpaka sasa, mbona tuvunjiane heshima, si ndio?
heshima gani tumevunjiana? Mi wewe uliniambia aje nikitaka kufanya the worst mistake niingize karao hapa ndani. And I thought that was the best idea according to mimi, according to my profession. So I guess ulisikia zile terms tulipatiwa pale. Unaona? Kuna vitu mbili tunaweza elewana nazo. Very simple. Tunaweza kaa chini hapa tuelewane, mugawane hizi vitu very simple, mkuwa wawili wa venye tu mlianza. Next, kama sivyo itabaki kuwa ni court.
Kuna vitu zote hatuwezi elewana. Kunifungia duka yangu bro, ulifanya mistake.
Mimi sijafanya mistake yoyote. Mistake gani nimefanya?
Kwenda kwa polisi ulifanya mistake. Na niliwaona hapa nikawaambia mtu asijaribu kwenda kwa polisi. Mkaona ni kama mmenitishia life. Mkaona ni kama mtaniweza. Lakini nawaambia kitu moja. Naambia tu kitu moja, mlifanya mistake. Na hii mistake itakuja kuwa hunt. Ikikuja kuwa hunt, hamtakuja kusahau Abdalla. Kunifungia biz ni kufungia chakula mtoto wangu. Kunifungia biz ni kufungia mipango zangu mlango. Niliwaambia vizuri, niliwaonya hapa, nikawaambia vizuri, hadi nikawabeg. Mtu asijaribu kwenda kwa polisi.
Nidhani maybe nikisema mtu asijaribu kwenda kwa polisi, nidhani maybe nimeingizia, sikuingizia. Juu najua trouble umejiletea. You are making this thing worse.
Okay, unajua bro, nikiko una ni threaten nikikwambia.
Wacha kuniita bro. Sikuthreaten na usinipigie smile ukiniongelesha brother.
Sikia, mi okay, I'm doing my job bro. Mimi utaniambia ati nikazirike ama nifanye nini?
You are doing your job. Job yako ndo job yako ni, acha nikwambia job yako ni gani?
No.
Job yako ilikuwa ni hiyo moja. Ukuje ufind kama na cheat ama si cheat.
Gani? Of which?
Ungefind kama na cheat ama si cheat, ungeendelea sasa na job yako, ungeenda kuta hiyo ndo job yako bro. Job yako ni kuenda kwa ma relationship za watu, kuangalia yani umekosa hiyo kazi, hiyo design.
Kama naweza kumbuka,
So hiyo ndo job yako
kama naweza kumbuka vizuri, wewe ndio ulinifuata mpaka hapa.
bro.
Wewe ndio ulinifuata. Unaona? Ukitaka akurudie.
Kama ilishindikana hakurudiana, ilimaanisha hapo ndo business ilisha.
Ehe.
Iko kuja kuingia mpaka business yangu. Haiko unifuatilie hiyo design brother, nikwambie ukweli.
Sio mimi. In fact, acha kusema ati niliwaonya. Acha usema ulionya demu yako, si ati ulinionya.
Alionya nani?
Eh? Kitu iko hapa ni bro, unajua unaweza fanya hata mtu ani misunderstood pale nje, ani misunderstand.
Aku misunderstand bro.
Yeah, I misunderstand kitu yenye namaanisha hapa. Tafadhali. Na usifeel kama unaweza ni command bro.
Bro, sikiza, siko hapa kuniambia kama na feel kucommand ama si feel command.
If no, sikia.
Acha nikwambie, huko hapa usione kama hii ni ofisi yako ama hii ni nyumba yako ukaona ni kama unaweza tumia hiyo kiburi kukuja mpaka kwa nyumba yangu bro. I'm telling you, mlifanya mistake. Kunifungia duka, kunifungia boutique, boutique yenye nimeishi kuhasulia, boutique yenye nimeswetia, boutique yenye nimelala njaa ndo nipate doa kuiendeleza.
Same way huyu amefanya hivyo hivyo.
Bro, bro.
Na nilikuwa nataka mkuwe equal. At least
Kukua equal, kufunga duka yangu ni kukua equal. Acha kuniambia ufala bro.
Ni kukua equal. Ni kukua equal.
Nyamazisha mdomo. Nyamazisha mdomo.
Siwezi nyamazisha mdomo.
Nyamazisha mdomo. Acha kuni oi.
No, utainua sauti. Bedhi.
Nini? Sitainua sauti.
Sasa nimekuwa nikiwa tolerate sana. Guys, mimi ukivuruga sana, ukisikia unaweza vuruga. Nje tutakutana huko. Huko tuko karau huko huko.
Bro.
Huko haina shida, mimi niko allowed.
Bro.
Sawa. Na nilikwambia tu vizuri. Wewe ukasema nini?
Ndio nakwambia.
Ukanipatia ma warning hapa.
Acha nikwambie bro.
Bedhi, sasa nikwambie, wewe ndo unaweza kwambia hii. Usione umeshika 200,000, 300, 400 kamita kamoja ukafikiria watu hawana pesa.
Pembe zikamea.
Watu wako na do bro. But kitu ya maana ni kukaa chini, kureason na mwenzako. Unaona? Kuna watu wengi sana wako na pesa hapa nje ndugu yangu.
Siwezi reason na watu hawajui kureason bro.
Haina noma.
Na unajua watu ni akina nani? Ni watu ni wewe na udem. Nakumbuka vizuri nikiwa beg, nikiwaambia msiende kwa polisi. Juu sasa mliwasha moto hamtajua kuzima. Na I swear.
But ulisema nini? Kuna kitu ulisema.
Kitu gani nilisema sikusema?
Ulisema hata
Tukitaka kuinvolve polisi tuinvolve.
Bro, sikuwa na ubaya na nilikuuliza vizuri. Tangu hii biashara huyu aondoke, kuna kitu anapatanga?
Zi.
Ukasema zi. Unaona? The same hiyo swali ndo hiyo karao aliuliza. Very like ilikuwa tu kitu simple sana.
Huyo karao alikuuliza mbona upati?
Sasa unataka kujibu maswali ya serikali hapa kweli?
Wachana mambo ya serikali, ndio nakuuliza.
Mbona ungemuuliza na ulikuwa hapo? Si ulikuwa hapo?
Ndio nakuuliza.
Alikuwa hapo, mbona kuongea?
Mlienda mkakoroga vitu za ufala huko nje, mlienda nyamaza, mlienda mkakoroge huyo askari ujinga.
Kwa ufala nini? Siwezi nyamaza. Tumemkorogea.
Wanakuja kwangu wataki kunisikiza. Hakunipatia time ya kusikiza.
Huyu ni mtu wa kusikiza.
So nataka kujua mbona hii kitu haikuitwa tuongee wawili, mbona muenda mlete tu hao maaskari hapa hawakutaka kunisikiza?
Bro,
Mbona
Si ati hakutaka kumsikiza. Huyu ni mtu wa kusikiza huyu.
walijaribu kunisikiza kwa mimi si mtu wa kusikiza.
Si walijaribu, si bado kiburi yako ili kucontrol.
Walijaribu kiburi yangu waliona wapi? Ama wananionanga kwa pia wanafuatilianga hizi video.
acha nikwambie reason ya wale makarao kutokusikiza. Reason moja. Sikiza, sikiza, sikiza reason moja.
Mmewasha kitu, mmewasha, acha niwaambie.
Si usikize.
Hebu nyamaza wewe.
Siwezi nyamaza, nakutoa jini.
Nyamaza wewe.
Siwezi nyamaza, nitaongea.
Ya mdomo yako, kwani ulikuwa kama hutaki busy, kama umechoka na busy, yaani ujikalie huko, lakini kuja kunishatia busy. Yaani kitu moja mlifanya yenye sitaisahau. Na
Hata usiwahi.
Bro.
nawaambia mtateketea, wallahi mmejiweka kwa supu mbaya yenye hamtaisahau.
Bro.
Next ni nyumba ndio inafungwa.
Sawa sawa.
Okay.
Nyumba hata zikifungwa naweza afford nyumba.
Bro. Kitu ya maana hapa ni moja. Like huyu ni mkeo bro.
Kitu ya maana. Mke wa nani?
Mke wako.
Mke wa nani? Nilikuoa lini? Pastor alikuwa nani akitufunganisha na
Mimi sijali.
Oi.
hujali. Sasa nakwambia kuanzia leo atajali. Na wewe kuanzia leo I promise you. Utakuwa unaenda kufanya watu hiyo loyalty test. My friend, unaenda huko kama umepata mtu amecheat ama hajacheat unajiondoa. Utaingilia business za watu. Kucheza na business yangu ni kucheza na familia yangu, ni kucheza na mimi. Na sasa mnataka muone the real Abdallah.
So
Mnataka muone the real Abdallah. Mmejionyesha nyinyi mko na serikali. Wacha nionyeshe mimi niko na watu wako kwa hiyo serikali.
Tuonyeshe.
Sawa sawa.
Abdallah, siweke kiburi kando.
Bro, wacheni kushinda mkiniambianga kiburi. Kiburi si hata wewe unaweza taka kuwa na kiburi. Si ukuwe na kiburi. Kiburi ni kitu unaweza choose kukuwa nayo. So bro, usishindange ukiniambia kiburi kiburi. Kiburi ni mimi, mimi ni kiburi, sitaacha kuwa na kiburi. That is me, we are who we are. Unasikia? Kama venye wewe kazi yako ni kuingilia ma relationship za watu na kuzichimba chimba ndani, hiyo ni ujinga yako, unaona? Na hii ni kiburi yangu, ni ujinga ya, ni jinga yangu. We are who we are. So usishindange uniambie kiburi, hii kiburi. Unaweza kuwa na kiburi, unaweza kuwa na kiburi venye uko na ujinga, ulichoose kuwa na ujinga. Ndio maana uko na hiyo ujinga, na mimi nilichoose kukuwa na hiyo kiburi.
Ujinga ni wewe.
Ndio maana niko na hiyo kiburi. Ulichoose kuingilia kazi yako ni kuamka na makamera asubuhi ukimbilie ma relationship za watu. Bro, find a lady. Penda dem. Hata wewe cheat, usikie venye kucheat iko kama hiyo ndo unapenda. Vunjiwa ndoa, vunjiwa familia ndio usikie kitu ni ndio usikie utamu yake. Si kuja kushika hapa masimu na kunismailia. Unanismailia mimi nasmailiwa na boutique. Boutique inanismailia.
Haina noma ndugu yangu. Wewe ongea.
Iko na noma juu boutique yangu imefungwa. Utanilishia mtoto.
Unajua ingekuwa vile unaongeanga na mtoto mwenye sijaiona hata.
Nakuuliza, no, utanilishia mtoto, acha kuniambia ndio nakuuliza boutique ulichangia pesa ndio kuja uifunge.
In fact, na sijaifunga mimi. Ingekuwa nilienda nikafunga pale nikaripoti.
Bro, fagia kwako.
Tulifunga atafanya, tulifunga atafanya.
Hata
Fagia kwako.
Atafanya.
kwangu ni kusafi ndugu yangu.
Bro, fagia kwako.
Nakusaidia.
Ingekuwa kwako ni kusafi, mngekuwa mnafuatana na huyu dem. Kwani unamdai?
Nakusaidia. Hey.
Sasa imetokea wapi? Eti kana nidai kuna shida.
Oh, hakuna shida.
Hakuna shida.
Nakwambia walai, once I've given up, once this issue is sorted out, utaenda na utaenda.
Kuna kitu moja utajua.
Sitataka kurudiana na umanzi.
Na by the way, nimekwambia leo mind your mouth bro.
So nisipo mind my mouth, utafanya nini?
Utaenda kuongelea huko nje.
Si niende? Kwani ni kesho? Si niende? Kwani ni kesho? Si niende? Kwani ni kesho?
Na ni nini kimekuleta hapa?
Ni nini kimenileta hapa? Nimekuja hapa kukwambia fagia kwako, achana na business yangu, achana na maisha yangu. Umenifungia boutique, mkiona huyu dem, walai, bora tu mtoto wangu asiai lala njaa na familia yangu isiai lala njaa. I'm warning you people. I'm warning you for the second time. First time niliwaambia msiende kwa polisi mtajiletea shida. Na trust me you. Trust me you.
So Abdallah,
Sulete hizo shida hapa zituone.
Mtaona moto.
Leta hapa hizo shida.
Sawa sawa.
okay, kitu mimi nataka hapa.
Huyu ni mwanamke au ni mwanaume?
Wacha ujinga unaniambia ati mwanamke wangu nini?
Cheki, acha ufala bana wewe, usipige wewe, cheki, acha ujinga.
Nini? Nini oya?
Usipige demu.
Nini? Nini?
Acha ujinga bro.
Oya, acha kunisukuma, unanishika nini? Watu tumefika hapo ujinga.
Hey, bro,
Nini bro nani? Nilikwambia mimi si bro wako.
unajifungulia kesi bure hapa.
Ndio, wacha nijifungulie. I have lawyers. Si ati mnanifanyia ujinga hivi. Wacha nijifungulie. Unakujaje kunifungia boutique? Na huyu demu ananiuliza mimi ni demu ama ni mwanaume nini?
Na cheki, huyu msee akireact tena hapa hivi mtupe nje.
Ni si react. Nini? Nini? Nini my bro?
Cheki wewe.
I can borrow you.
Tatulia hapo hivi.
Naweza kulipa pesa ulipwe hapa. Nini wewe?
Tatulia hapo hivi.
Kazi yako ni kushika kamera, naweza kufanya uze hizo kamera mko ona hiyo kamera. You are telling me shit. Bullshit. Na wewe jaribu kuniongelesha ujinga.
Achana mimi usiniraise hapa mkono.
Jaribu kuniongelesha ujinga, nitakurarua. Unajua mwanaume na mdomo mjai ona mwanamke akiwa hana mdomo hivyo.
Ushaona mwanaume na mdomo kama mdomo naye. Kila saa ni mdomo, kila saa ni mdomo, kila saa ni
Wewe.
Okay, tafadhali tuongee.
mdomo.
Kama ni kuongea.
Tunaongea nini?
Na Abdalla
Tunaongea nini? Botiki yangu imefungwa, tunaongea nini?
Hey.
What are you telling me?
Okay. So unataka nini? Nini
Kitu imenileta hapa, acheni ufala, enda mnifungulie boutique. What are you asking?
Hatufungui boutique,
Nyamaza.
Cheki.
hatufungui. Utafanya nini?
Bro, huyu jamaa hebu karibia.
Cheki, sio msatolewe, msatolewe.
Nini? Simunitoe kama mko na nguvu. You don't scare me, I'm not afraid of you.
Bro.
Bullshit. Nini nini? Umeifungiwa boutique? Umeifungiwa biz, uko na biz? Ni ujinga. Wacha kunikodolea macho. Nataka hiyo boutique ifunguliwe.
Sifungui boutique.
Na wallahi I give you 2 days. Hiyo boutique ikuwe imefunguliwa.
Bado sifungui
Otherwise,
Ama.
boutique.
mtajua hata mimi najua law.
Kwanza kuna bahati sikupata ATM card.
ATM card.
No, see, I thought, unajua, by the way, napenda vile unaongea mingi cause ulisema, oh, sijui my four lawyers. I was expecting by the way kuja na wao hapa.
Apigie for lawyers wakuja mtetea wasifunge biz.
Okay, so you did this intentionally to see my four
No.
Si intentionally, lazima hiyo biz ingefungwa.
lawyers. You did this intentionally to see my four lawyers, my friend.
Si intentionally.
Trust me, none of you wants to see the faces of these lawyers.
Walete hapa tuwaone wanafanya.
None of you. Msijaribu hata kutamani kuona sura ya ma lawyers.
Kwani pesa zao zinakaaje? Zinaweza fungua mbingu.
Wakati utakuwa unalilia ushago kwenu ni wapi? Busia. Utakuwa unalilia Busia ukiwa umeparara huko ndo utajua faces za hao lawyer.
Wewe ndio utarudi ushago, si mimi.
I'm giving you time. My friend, uko na job mzuri. Mbona unataka kuiharibu?
Bro.
Unataka kurudi Ukambani?
Ati four lawyers.
Bro, wewe ndo unajifungulia kesi.
Okay.
Kuwekelea mwanamke mkono mbele ya kamera.
Wacha tuone, wacha tuone.
Bro,
Huyu mwanamke akiniongelesha kwani ni nini? Hii ni nini?
bro, uko na nguvu, wewe ni mwanaume, pige mwanaume mwenzako nipige, lakini usipige mwanamke.
Hii nini? Nipige ni kwani unadhani kupiga ni nini? Unadhani kupiga ita take seconds ngapi bro?
Okay. Okay, nipige.
Stop measuring my temper, my brother.
Acha nikwambie kitu bro.
Stop measuring my temper. Acha kuniambia kitu yote. You cannot advise me, you cannot tell me anything. Hii ni upuzi.
Control yourself.
Control myself, my foot. Wakati mlikuwa mnaenda kunifungia boutique mlikuwa mnajicontrol.
Hiyo boutique ifunguliwe.
Sawa sawa.
Leta hapa four lawyers tuwaone but
I'm giving you 2 days. Today's on. Leo ni lini?
2 days ni mingi.
Leo ni Wednesday. I'm giving you Wednesday leo na kesho Thursday. Wallahi, wallahi. By kesho jioni boutique yangu haijafunguliwa. Director J, utaenda kuwa director kwa jela. Na wewe?
2 days ni mingi.
Na wewe?
Ski 2 days ni mingi. Hata tupe 24 hours lakini boutique ifunguliwi.
Na wewe? Sawa sawa. Sasa endelea kuongea ujinga. Mwanamke anaongelea ati hapa nje siku hizi mwanamke anaweza ongelea anaongelesha mwanaume ujinga.
Sasa huyu ni mwanaume mgani?
Ati mwanaume, hebu nyamaza, utapiga hiki kidevu.
Huyu ni mwanaume. Cheki, cheki, usijaribu.
Ah.
Tutakunyorosha, acha kuniwekea mikono. Nini wewe nini? Nini?
Cheki, tulia bro. Tulia.
Don't kijana, don't touch me.
Tulia.
Toka.
Hebu cheki huyu mse, hebu mtoe nje. Mtoe tu. Wewe enda.
Mnatoa nani?
Wewe enda tu.
Mnatoa nani? Sitoki.
Wewe enda.
Sitoki.
Anajiona sijui aje.
Sitoki.
Tunasaidiana nini wewe hapa?
Tunasaidiana nini ukinifungia botiki ulikuwa unasaidia nini?
Mimi nikufungia mimi. Mimi nikakuja nikafunga.
Si wewe ndio umeincite two dem sijui mnapendana ni waache.
Nikamuinsight wapi wewe?
Yes.
Bro.
Madem ni wengi hapa nje. Kama mnapendana niambie.
So umeanza kuniambia mi usitaki
Umepata pesa tunakupendana.
No, from the start of this story, who dem na wewe umekuwa mkiside.
kuniharibia career yangu bure. Sikia, sikia, sikia.
You are siding. This is bullshit.
Mimi na side na ukweli bro.
Unaside na ukweli, Sandra ni ukweli, si ndio?
Na side na ukweli.
Huyu ni
Sawa sawa. My
Sikiza.
mwanaume unasema ati
friend, wacha kuniambia mimi si mwanaume.
Ah, wacha ujinga bana. Ah, tulia.
Ulinitairi umbo hii.
uguze wewe.
Tulia. Bro, cheki.
Unaosha tu hapo ujinga hapo mbele ya screen.
Huyu jamaa akiguza huyu dem tena naye kazi inaisha.
Bro.
Nje.
Bros, nakuamini hiyo design yenye mwanamke hizi niongelesha ujinga uende kwa ati unishike na usimshike. Ambia huyo demu acha kuongea ufala, sitamshika.
Juu wewe unamwongeleshaje?
Nimemwongelesha nini? Nimemwambia yeye si mwanamke. Unasikia vitu ame
Muongele, usimuongee vizuri tu
Si wewe si mwanamke,
Kwa nini yeye
tafadhali.
kwani wewe si mwanaume?
aniongeleshe vizuri ananiuliza kama mimi ni mwanaume ama uoni hiyo?
Control mdomo wako tafadhali. Control mdomo tafadhali. Ndio tu kesi, tumalizane kesi.
Wewe, msinilete ufala. Silete ufala.
But na ukipiga kelele hapo naenda. Mimi sikudanganyi.
Nini? Nini ukienda kunifungia botiki huku jua nitapiga kelele?
Mimi nikafunga. Mbona unaniwekea grudge nikaa nini nimefunga?
Ndio nakuwekea grudge wewe uliincite two dem ama si wewe?
Hakuna boutique inafunguliwa. Hakuna boutique inafunguliwa.
Ama udhaningi nikikaa hapa na chakachaka na wewe unadhaningi sionangi venye unasaidi na udem. My friend, naonanga ni venye siwezi sema.
Na venye unasaidingi na Tracy tunaongeanga.
Nisaidie Tracy naonanga.
Tunaongeanga.
Tunena yeye nisaidie.
Boutique ifunguliwe.
Tracy is my wife, you are my love. Na nikuulize wewe ni nani kwa udem? Ndio msaidi. Usikize both sides. Mbona uende kunifungia boutique na nilikuwa nasema unaweza kuja work kwa hiyo boutique?
Je, wakati juzi ulikuwa unacheka cheka hapa tulikuwa pamoja, nilikuwa na side na wewe, si ndio?
Siwezi kuja kwa
The other party alikuwa analia, kumbuka. Unaona?
My friend, tulikuwa hatukuwa tunacheka.
Listen, mimi naendanga na ukweli. Wakati unakuwa right, tutaelewana.
Bro, bro, hakuna kitu unaniambia.
Lakini ukiwa wrong, sita
I'm
unakuja hapa
kutolerate bro.
telling you,
kuexpose ujinga.
Na sita kusikiza.
I'm giving you two good days, of which moja ishaanza leo. By kesho jioni, if my boutique is not open, my friend, trust me, mta regret.
Kwanza anasema story na uko na bahati sijapata hiyo ATM.
Mta regret.
Hata maybe ashaficha.
Mta regret. ATM utaionea kwa view sasa. Nimewaambia. Mta regret, my friend. Sasa inaweza kuwa naumia mnacheka,
Unamaanisha aje kuhusu ATM?
but mta regret. I'm telling you two guys. Mta regret.
Wewe uta regret, wewe uta regret.
Sawa sawa.
Abdalla. Abdalla. Huyu ni bibi yako.
She's not my wife.
Same na ule mwingine.
She's not my wife. Usijaribu kuniambia ni bibi yangu.
Hey. Sasa unaniinulia sauti mimi tunaelewana.
She's not my wife. Nini si hata huu inua uko nayo?
Eh.
Mimi siwezi inua sauti.
Kama huwezi inua, acha niinua juu huwezi.
Siwezi inua sauti juu ya ujinga.
Huwezi ndio maana huwezi. Mimi naweza ndio maana nainua.
Let me tell you one thing, bro.
What?
Inua sauti kuu unamaanisha.
Namaanisha kwani nakaa simaanishi?
Usiinue sauti.
Cheki kwanza ATM card iko wapi?
Ama unaona na fake kuinua sauti?
Ai.
My friends.
Sijakuelewa unasema nini?
Cheki ATM card iko wapi?
ATM card iko wapi? Inakuanga wapi?
Iko wapi?
Sina kuanga kwenye iko. Kwani ATM card iko wapi? Sina kuanga kwenye iko.
Kwenye iko ni wapi hapo?
Kwani inakuanga wapi?
Cheki iko wapi?
My friend, sijibu kitu yenye najua. Hizo siku zote umejua ATM iko wapi?
Na sisi
Kwenye unajua kwenye ilikuanga hapo ndo iko.
hatukupata hapo hivyo.
Hatukupata hapo hivyo. Mlikuwa mnangoja niwekee ATM. Sasa na makarau wanakuja niwekee ATM. Mkuje muone. Are you out of your mind? You guys, you are not mind. Me wallahi can't. Siwezi imagine na deal na vitu kama hizi. My mnanikatia. My narrow minded ni mimi.
Narrow minded ni wewe. Kabisa.
Ungekuwa mwenye si narrow minded, ungekuwa Wacha.
Cheki ona ATM card iko wapi? Sasa hapo ufala vile unakuja kuexpose hapo ujinga yako yenye uko nayo.
Acha pesa siwezi usijinga yani kuna ATM upati, you are not getting that ATM card and you will never get it.
Okay, ATM yenyewe iko na nini?
I'm telling you.
Hebu niambie. Nini iko?
Ati ATM iko na, sikia mtu kitu anauliza ATM iko na nini?
Pesa za busy
Okay, sielewi exactly kwa sababu mjaongelea kuhusu.
By the way, ujuwezi elewa ATM inakuanga na nini? Muuliza kwambia ATM inakuanga na nini?
Bro, acha nikwambie.
Niambie.
Nimekwambia hizo peni mbili umeshika.
zinampea kiburi sana.
Bro, wacha nikuwe na kiburi juu kuna time nilikuanga nalala njaa, hakuna mtu alikuwa ananiambia hiyo kiburi.
Kila mtu ako na story yake, bro.
So wacha ni kila mtu ako na story yako.
Kila
Kama you are not proud of your story, then who am I to make you proud? I'm proud of my story.
Cheki ATM iko wapi? Nini kila saa tu mdomo mdomo?
ATM iko kwenye nakuanga na nimekujibu na sikujibu.
Kwenye nakuanga ni wapi?
Kwani inakuanga wapi? Unajuanga inakuanga wapi?
Place nakuanga haiko uski.
Bas. Kama inakuanga juu ukuangi.
Kwani wewe jibu swali tu vizuri wewe.
Ona hiki kidemu, wacheni kunipiga, wacheni ufala.
Acha ujinga bana. Huyu jamaa anataka hivi. Kwani kwa
Unaniumiza macho wewe.
hujafunza kupigana na mwanamke ni mbaya, bro.
Mimi sitambuangi kitu yote yenye na move ni iko na akili ni inaniletea ujinga, nitadeal nayo.
Cheki.
Cheki si mtu hiyo kitu hapa hivi nje kutoka huko nje.
Bro, unaniita kitu na nimeumizwa macho.
Wewe utatoka tolewa utacha kusumbua hapa wewe
Wewe.
Hey.
pia hapo hivi.
Kuna ufala. Na I'm telling you guys, I give you 2 days. 2 days, 2 good days. You are regretting this.
Hakuna botiki inafunguliwa.
Sawa. Kama hakuna boutique inafunguliwa,
Hakuna botiki. Leta hao followers tuwaone. Followers, followers.
kama hakuna boutique inafunguliwa, jua mpati ATM. By the way, hata nang'ang'ana nini? Niko na ATM kwa pesa. I can eat that money.
Si
Na my family can move on. I can open another business. Mnaniambia nini? You guys, acha nikwambie, uko hapa tunakupigia hii kitu, wewe utapata views, tumbo yako itaendelea kujaa. Hiki kidem kitarudi ushago kimeteseka juu boutique ndio ilikuwa inakilisha. Hiyo boutique ndio imekilisha kikakuwa venye kiko. Lakini saa hii kimefunga hiyo boutique, hakioni mbele. And I'm telling you guys, trust me you, kuna mtu atakuja hapa amesota. Na haki ya Mungu, ninasema wallahi hata shilingi hataonja. Telling you.
ona tutaona.
Tuone kama huyu director J atakulisha hizo miezi zote nimeishi kukulisha.
Tutaona, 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 tutaona.
Let's see. Let's see.
Kuna umama.
Okay, nani
Kuna umama. Tutaona hiyo umama.
unajua wakati mtu ako na
Hiyo umama ndio imekuwa ikikulisha, wacha tuone itakulisha wapi.
Lazima utatoa ATM card upende usipende.
Ai, wacha tuone.
Utatoa.
Na I tell you, nyinyi mnaniletea to local police. To my friend, naleta hapa direct from Kiambu, DCI. Wacha tutaona.
Kwani Kiambu sio local police?
Wacha tuone.
Leta international police. Ndio tukuogope.
Hatusemi Kiambu, hatusiongelei Kiambu police station, naongelea DCI. Do you know DCI? What is DCI? Do you know?
Wewe cheki, utaleta ATM card.
bro, one thing nikwambianga mara kama 20. Mind mdomo wako.
Bro, nakwambia na wewe.
Mind mdomo wako. Nakwambia.
Nakwambia na wewe.
Kwani hiyo pesa mna
Ilikuwa na pesa ya business.
Ilikuwa pesa business.
Ilikuwa na pesa ya business.
Hiyo business mmeifunga, si ndio? I'm telling you, you guys are going to regret.
Tumeifunga.
Now, I don't want to repeat this. Sipendi saa hii naongea sana. You'll see actions. Now, my friends, hakuna mtu ameitaka kuona actions zangu.
Unajua action ya kwanza tulikuwa tushaiona.
She knows me. She knows me. Acha sasa director J akupee kiburi. My friend, utarudi ushago umeparara,
Ona, asikutishie.
Hiki ni kidemu nimepata kikiki.
He's capable of nothing.
Okay, sawa sawa.
Capable of nothing. Ukuta ushaita followers waambie nimefungiwa boutique kuja mnisaidie. Una hata aibu followers nataka kusaidia sasa.
Sinanga.
Si wapigie kuja kutetea ufunguliwe boutique.
Sijai get pressure, sijai, man shall not live by pressure. Sijai pewa pressure ati tunataka kuona follower.
Na nini shida kuja hapo kilialia boutique ifunguliwe.
Tutaona followers, followers.
Hakuna boutique, hakuna boutique inafunguliwa.
My friend, my friend. Nimewambia none of you.
None of you is willing to see one of my lawyers' faces.
Listen, listen. Acheni niwaambie. By the way, acheni
Kwani hizo pesa za leo zimekuja na nini?
niwaambie. Kuna kitu inaenda ku happen.
Haya. Kesho Thursday jioni mtaona tutaona sura za hao lawyers zinakuja na nini.
Si mzuri. By the way, cheki.
Kwani hizo sura za leo ziko na nini? Pembe.
Ndio nakwambia utaona, ama usikii, nakwambia kesho jioni.
Ama ziko na nini?
Kesho ni Thursday. Utaona sura zao lawyers. By the way, my lawyers kupatikana ni ngumu. Kupatikana ya kurandaranda ovyo ovyo, so I have to make calls Friday asubuhi. Friday asubuhi.
Hujamake call bado.
Wewe hujamake call.
Si make calls juu ya petty issues zenye naweza solve.
Nini petty issue imekuleta hapa?
But sasa ndio nakwambia sasa mmevuka mipaka. That's why I was begging you guys.
Na sika tumevuka mipaka saite lawyer. Petty issues imemleta hapa hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa, mwanamke sasa hii mdomo imeongoza kichwa, wacha tutaona.
Wewe ndio mdomo wako inakuongoza.
Utajua macho ndo inaongoza kichwa. You will see. You will see, my friend.
Lakini unajua bro,
I can make you suffer.
haina shida.
Sawa sawa.
Hiyo threat nimethreatiwa na watu wengi.
Ati DCI from Kiambu.
Sawa sawa. Sawa.
Nimesikia by the way. Acha nikwambie. Kitu ya kwanza, usiidharau mtu na kazi yake.
Sikudharau na kazi yako, that's why nakwambia please mind your business.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Umesema local police, tu polisi tu. Huyo mtu mwenyewe
Anaita tu polisi ndo alimfungia huyo local police ndo alimfungia boutique.
bro, that guy can sue you.
Bila yeye kusema award.
That guy can sue you. Na utaona moto. Like
Do you know I can sue them?
unaona hii?
Do you know I can sue them?
Hao wamefanya nini? Walikuwa na warrant.
Wamefanya nini kuja kufunga botiki yangu?
Oh, yeah, walikuwa na warrant.
Warrant kutoka wapi? Who gave them the warrant? Did they listen to both parties?
Nikuulize.
Wa Abdalla, Abdalla, Abdalla.
No, stop calling my name.
Unajua, but I'm trying to help you as my brother.
You are helping me with nothing, brother.
Hata mimi sioni zina usi try kumhelp.
You are helping me with nothing. Absolutely nothing.
Na kama kuhelp na nothing, mbona umejileta hapa?
Kwani yeye ndo amenileta ndo useme amenihelp?
Mbona umejileta hapa kaa kusaidia?
Mbona nimejileta hapa inakuhusu aje?
Kaa kusaidia mbona ulijileta hapa? Ujibu swali.
Nimejileta hapa kuambia you messed with the wrong person. Sijakuja hapa kuomba msamaha ama ati kuambia pole.
Pia umemess na the wrong person.
Kama mnadhani nimekuja hapa ku apologize,
Unajua
Jana alikuwa anasema aje
I'm not apologizing.
what I thought,
siko ati alikuwa na kama siko capable kufunga hiyo duka.
Sawa sawa.
Nimefunga.
Wewe kuwa capable, wewe kuwa capable.
Sasa nini next?
Walai mimi utajua niko capable na nitakuonyesha moto. Endelea kuwa capable.
kuna kitu moja ndawaambia nyinyi wote wawili, this might cost you a lot.
Niambie.
Kuna kitu tu tumeambiwa pale,
Nacho ni cost lakini bora nipate justice. Wacha hata ni cost.
justice utapata, but you guys hamjui court ni nini.
Court mi niko ready kwenda court.
Ile kesi ikiingia pale kotini, unaona venye hiyo duka sasa imefungwa, sasa unatembea na key. Hiyo key utaipata. Na sawa?
You are telling her the truth.
Sawa?
Hiyo kia hataipata.
Hiyo key utaipata.
Nitaenda.
Hata wewe utaipata. Sawa?
Sawa sawa.
Na jaji akishakwambia tu hivi, akwambie hii kesi nitaishughulikia venye nataka mimi mwenyewe. Huyo ni judge. Huwa anasemanga hivyo. Kama ushaikuwa na kesi, unaelewa mdomo wangu kitu namaanisha. Ukiingia pale ndani hivi, hiyo duka ikishafungwa hivi, haimaanishi ulipe rent. Bro, if rent ya tao, mimi sijui mnalipa pesa ngapi, but najua ni expensive. Saa hii mko na chance ya kuongea nyinyi kama familia.
Huyu mtu wa kuongea.
Siku inuana juu.
Huyu ni mtu wa kuongea.
Reason yangu ya kusupport your girlfriend here ama your wife kufanya hivyo
Don't call her my wife. She's not my wife.
Okay.
I don't have stupid wives.
Okay. Okay.
Sasa kati ya mimi na Priscilla nini ndio stupid?
I said I don't have stupid wives. Sikusema I don't have stupid wife.
Watu wamekuwa wajinga.
Get me clear.
So wote ni wajinga. Ni sawa. Bro, kuna kitu moja unafaa ujue. Hii kesi kuna vile mnaweza solve nyi wenyewe. Saa hii bado ako na key yake.
Nikuulize.
Ngoja.
Hiyo story na kusolve ishaisha.
Mimi
Nikuulize.
Hakuna kitu sahi tunaweza settle na tulijaribu, hakuna kitu tunaweza settle na yeye sahi sahi. Ni story na inaenda court.
listen, listen. Hii kesi ikienda court, acha
Ni better iende court.
nikwambie consequences za kwenda hii kesi kwenda kotini. Ikisha hii kesi
Yaani
Na unachukia nani wewe?
ikiingia okay.
nachekea mdomo wangu.
Mtanyamaza ama muongee? Sitapiga kelele bure mimi. Na mnisaidie na kitu. Tunajaribu kusaidiana. Hii kesi ikienda kotini, madam, sikiza. Umesema umeinvest pale. Umesema watu wa kwenu wanakuchukia.
Sasa kama mwenyewe ameficha ATM card.
Sikiza, sikiza. Okay, sikiza. Hiyo tutaingia tu. Sijajua mimi hiyo kwa umeniambia mimi. Sawa. Kitu iko hapa ni moja. Hii kesi ikienda kotini, jaji akisema ataishughulikia 20 years, utakuwa mnalipa ile nyumba in 20 years hiyo yote, na haifunguliwi, haifanywi anything. So msichukulie court kama ni kitu hivi hivi. Ni hiyo kesi kitambo ishe inaweza kula more than hiyo pesa yenye iko na kwa hiyo pesa.
Hata kukaa hapo kusolve na huyu mtu tukiongea, hii ni waste of time. Tumejaribu mara ngapi? Ni waste of time.
Kitu ya maana ni Nimesikia ukiongelea ATM. Sawa.
Huyu mama mwenzangu hata hataki hata kusikilizana na mtu. Kazi yetu ni mdomo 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 kila mahali kama mwanamke.
Ongea ni heshima. Ni sawa.
Heshima gani huyu anataka heshima gani huyu?
Hakuna haja ya vurugu.
Unajua ina regret.
Basi si apewe skirt avae.
Ni day nilipatana na mjinga kama huyu. Yaani nimekaa hapa nikapiga taswira. Hata mlikuwa mnasema nini? Siku hata nasikiza kitu mnaongea. Nilikuwa napiga taswira venye nilikutana na kimtu kaa hiki. Hiyo ndo kitu nilikuwa nafikiria.
Hicho kimtu ni kiako.
Na bado jamaa
Si changu, si no, si, wacha ni I'm making it clear. Sandra is not mine from today. I don't work with stupid people.
Aya, at least unipe cheki nataka ATM.
ATM nimekwambia utaipata Viusasa. Unajua kampuni ya Viusasa kwenye iko, enda huko utaipata huko.
Okay. Okay. Hebu nielezee more about hii ATM hii unasema.
Usikii tu kwa pesa ya business.
Yaani imefika sehemu kwenye girl child ati sasa yeye ndo anaongoza watu, anaongoza.
Ilikuwa ya
This is Africa.
Okay, ni sawa ni vurugu.
Huwezi kuja tu unifungie boutique, bado uchukue ATM, bado ufanye nini?
But
Am I working for you? Who are you? I can give you a 200K na nikuongeza 300K kwa 500K uende kuanza biashara zako. That's what I was saying. Kama mlitaka kweli kunisikiza, mungesikiza wakati nilikuanga na wabeg, please kaa chini, sitaki vurugu, mimi ndo nilianzisha hii kitu, wache ishe hivi na hivi. Was I not telling you that? Nilikuwa naambia hawa watu hivyo.
na mbona umeumwa sana wakati hiyo boutique imefungwa?
Unajua mbona nimeumwa? Because that boutique ndo inanilisha na nilianzisha na from nothing.
Na si uko na ATM.
But si ati ulianzisha, mulianzisha.
Cheki ATM irudi.
Then mbona kama uko na akili tumesweat na hiyo boutique, mbona uende kuifunga?
Nimeifunga juu sahii hainisaidii. For now hainisaidii.
Haikusaidii. So venye umeifunga inakusaidia. My friend.
Itakuja kusaidia sisi wote.
My friend.
Tutoke draw. Lazima tu solve hii story ndio boutique ifunguliwe.
Draw draw. We.
Boutique haiwezi funguliwa sahii.
Nawaambia walai hapa. Kalas, mmejimaliza.
Ati four lawyers sahii hapa kwa hapa na solve petty issues na anasema four lawyers, four lawyers.
Mmejimaliza. Do you have even the money to acquire even an attachment lawyer?
Yes, sina, sijakataa sina, lakini hao four lawyers wako wamefikisha wapi?
Huh? Nakuuliza wewe uko no, keep quiet.
Lawyers wako bado wameacha